Zuchu amethibitisha kwamba yeye na mama yake utani umetawala zaidi. Na kama ambavyo nafahamu ni kwamba kwa wale ambao wamezoeana na mama zao basi hupenda kuwatania, kuona tu reaction zao zinakuwaje. Sasa hapa amemtania kwamba MTV eti wamemuomba yeye Zuchu na mama yake wasimulie historia ya maisha yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo hapa ametunga tu story kumwambia vile ambavyo labda MTV kawaambia maisha yao yalivyokuwa. Sasa hii story anataka mama yake aisimulie. So hii ni story ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo alikuwa anamtania tu mama yake kuona reaction yake itakuwaje. So ameandika, nimemwongopea mama yangu, inabidi nitume video MTV kwa ajili ya kuelezea historia yetu ya maisha magumu tuliyopitia na mambo yalikuwa hivi. Akaweka emoji ya kucheka. Nilikuwa nashindwa walahi, maana reaction zake zilikuwa zinaniua. Akaweka emoji ya kucheka, eti wewe ukome. Naweka kwenye story jinsi tulivyoanza vizuri, akaomba na mtandio. Swipe kuona historia yote. Sasa watu wamecheka sana kwa sababu hiki ambacho hapa Zuchu anakiongea ni uongo tu, sio kweli. Mama yake akawa na, unajua kwa sababu sio story ya kweli, akawa anakataa kata kata. Nitakuwekea hizo video baadaye uone comedy iko wapi hapo. So comments za watu wengi sana walio comment hapa, Diamond Platnumz amecheka, Queen Dareen kacheka, Fahyvanny, Salam, Wema Sepetu, Antonio Soul Mkenya, Flaviana Matata, Mama Kagoma kudanganya, Wahukagwi, Belle 9, Official Sheta, na yeye mwenyewe Khadija Kopa hapa kaandika mtoto hana adabu atanikoma. Angel Nyigu, Test Chocolate, Dida Shaibu, Mocco Genius, producer kina J Maudaku, Adela Tilia mtangazaji, manager wake Dorini Mziray, Miriam Odemba amecomment Zuchu we kiboko tena ukome eti nini? Shamira mke wa Professor J, Lisa actress, Alice Maimartha Jesse, nitakupiga Zuchu mwache mkwe wangu. Pamoja na watu wengi sana ambao wamecomment hapa. Alisema hapa katika Insta story atakuwekea ilipoanzia. So nitakuwekea hiyo ya Insta story, alafu nikuwekee hizi hapa video ambazo unaona hapa Zuchu akicheka kwa sababu it is just funny.
Ili dude lake alitia mate kaliacha.
Mama,
Eh?
MTV wametuambia tufanye video tukielezea historia za wazazi wetu.
Kwa hiyo
Si ndo nataka niongee na wewe uwepo uonekane, nimeamua nichukue clip.
nipe uvutandie.
Mlete mtandio kwanza. Kama mnavyojua, mama yangu ni mtu ambaye amepigana sana kwa ajili yangu na kaka zangu. Nyinyi mnamjua kwenye mziki, lakini mama yangu amepitia shida nyingi sana kabla ya kuwa mwanamuziki.
Unacheka.
Alikuwa mwizi.
Alikuwa nani?
Mwizi, aliiba sana, tumepitia maisha ya shida sana.
Bwana wewe, mimi
So mwana pia.
niko mzee.
So ulikuwa unaiba ili si tule.
Siku moja sijaiba.
Kweli?
Nikwambia lini umeona?
Mama. Kweli? Basi ndo hivyo. Yeye ameniambia mama, kabla hujakuwa mwanamuziki, ulikuwa sisi tulikuwa tupate chakula, kwa ukawa unaiba kwenye maduka.
No, hicho kitu hakijafanyika hata siku moja. Unajua wewe nimekuzaa nishakuwa msanii mimi. Wewe.
Anyways, baada ya hapo tukaendelea, akawa bado hajakuwa msanii. Najua alikuwa msanii lakini bado alikuwa hajapata hela hivyo za sisi kula. Kwa hiyo baada ya hapo
Usiseme uongo bwana, mimi sitaki.
sasa hii ndio historia yetu tunatoa MTV.
Aka sina story hiyo hata siku moja. Konikome. Sijawahi kuiba hata siku moja. Kwanza Mwenyezi Mungu sikupita kwenye matatizo ya kufika, matatizo labda kukuleni nyinyi, kukuleni peke yangu tu. Lakini sina matatizo mimi.
Hujai kuwa jambazi.
Mimi
Unajua mwenzetu bosi Simba, yeye historia yake inatia huruma, ameuza mtumba. Kwa hiyo yani inatia huruma na sisi inabidi tutie huruma, ndio maana tunaongea hivi.
sasa mimi sijauza mtumba wala siuza nini. Mimi nilipokuwa zake na nini nilikuwa sina.
Basi subiri, okay. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anapitia shida na yeye mwanamuziki na bado hajaweza kujikimu na watoto wote anatulea yeye mwenyewe.
Hapo
Mama yangu akaingia kwenye depression kubwa sana, akawa anawaza apate vipi hela.
tulikuwa tunakaa nyumba yenye matundu.
Ndio, lakini
Wakati neba
kutokana na stress amekunywa sana gongo, amevuta bangi.
Wazimu ni. Mimi wakija waandishi habari nitakukwepa kule. Asikubali.
Lakini anyways akavuka hiyo stage, si ndio? Ya kuvuta bangi.
Sijavuta bangi wala sijanywa gongo. Ukome. Mwenyewe.
Mpe aseme historia ya huruma atajua pa kusema. Mwambie anze. Mwambie anze. Hapo nataka
Aya, anyways basi kwa akapata, kama mnavyojua, Captain Komba marehemu, Mungu amlaze pema, akamchukua kutoka Zanzibar akahamia Dar, historia yake ndio ikaanza kupanda hapo. Lakini sasa akawa hapandi, ikabidi awe anafanya uchawi
Uchawi gani huyo? Mtaje bibi kaka.
ili awe anaenda kwa waganga jina lake lipande. Ndio maana mkaona jina lake likapanda sana,
We ukome. Sijenda kwa mganga mimi.
kupanda kwa yani star mkubwa.
Nimekuwa kwa mganga lini? Wewe umeenda lini kwa mganga? Hata ukapanda.
Anyways, ndio hivyo, waganga wale wakamsaidia,
Bibi ukome, bibi kwa mastori yako hiyo sitaki mimi. Tena sitaki, tena usinifuate.
sasa inabidi tuitume MTV.
Sio mamako mimi. Mamako huyo huko unasema wewe mamako mwingine sio mie.
Kama mnavyojua, mama yangu ni mtu ambaye amepigana sana kwa ajili yangu na kaka zangu. Nyinyi mnamjua kwenye mziki, lakini mamangu amepitia shida nyingi sana kabla ya kuwa mwanamuziki.
Unacheka.
Alikuwa mwizi.
Alikuwa nani?
Mwizi, aliiba sana, tumepitia maisha ya shida sana.
Bwana wewe mimi
So mnaambia.
niko mzee.
So ulikuwa unaiba ili si tule.
Siku moja sijaiba.
Kweli?
Nikwambia lini umeona?
Mama. Kweli? Basi ndio hivyo.
iko live au?
Yeye ameniambia, mama, kabla hujakuwa mwanamuziki, ulikuwa sisi tulikuwa tupate chakula, kwa ukawa unaiba kwenye maduka.
No, hicho kitu hakijafanyika hata siku moja. Unajua wewe nimekuzaa nishakuwa msanii mimi. Wewe.
Anyways, baada ya hapo tukaendelea, akawa bado hajakuwa msanii. Najua alikuwa msanii lakini bado alikuwa hajapata hela hivyo za sisi kula. Kwa hiyo baada ya hapo,
Usiseme uongo bwana, mimi sitaki.
sasa hii ndio historia yetu tunatoa MTV.
Aka sina story hiyo hata siku moja. Konikome. Sijawahi kuiba hata siku moja. Kwanza Mwenyezi Mungu sikupita kwenye matatizo ya kufika matatizo labda kuleni nyinyi kuleni peke yangu tu. Lakini sina matatizo mimi.
Hujai kuwa jambazi?
Mimi?